Kulingana na ukuaji wa maendeleo ya sayansi na teknolojia ulimwenguni, suala la uhamishaji wa kiungo cha mwanadamu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine imekuwa ni jambo linalowezekana. Je, ni ipi hukumu ya Uislamu juu ya uhamishaji wa kiungo kutoka kwa mwanadamu mmoja kwenda kwa mwingine?
Bismillahi rahmani rahim, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Muhammadin wa ala alihi tahirin wa sahabatihi almuntajabin alghurri almayamin. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndio teknolojia imesogea sasa. Tumefika mahala binadamu tumekuwa kama vile magari, inaweza kikafunguliwa kipuri huku kikafungwa huku, Ford ikafunga kwenye Land Rover, Land Rover ikafunga kwenye Ford. Tushafika hapo, dunia imesogea sana. Watu wanauza mafigo siku hizi. India ukifika unakuta yanauzwa. Kuna mtu anakuwa maskini anakwenda sema hebu nichekini mafigo yote mazima na mazima. Mmoja anauza. Kipata milioni 7, 10 mpaka 7, sina tatizo, nauza. Litoeni kabisa kama mnataka kulihifadhi mahala au niorodhesheni, siku mkitaka mtaniita. Watu wanauza viungo. Imekuwa hatari kweli kweli, hasa viungo vya ndani hivyo na mishipa na nini. Inakwenda. Na kuna jengine limejitokeza ambalo ni changamoto kubwa sana, kwamba nguruwe anavyo viungo ambavyo ukivitoa vinaweza kufaa kwa binadamu. Hii sasa linakuja kwamba nguruwe yenyewe kwanza kule kwa mtazamo wa Kiislamu na ile haramu kumla na kwamba ni najisi, halafu kitoleo kiungo chake uingiziwe wewe tena, hapo pana hadithi nyingine ndefu sana. Lakini tunasema biashara ya kuuza viungo, zamani kwa kuna ile habari ya mumiani kuuza damu. Zamani mwanzo ilikuwa ndo kwanza dunia imegundua kuwa mtu anaweza akatoa damu yake na akatiwa mwingine, ikiwa group zinafanana au zinakubaliana. Basi lazima zifanane, zinaweza kukubaliana, lakini kuna makanuni yake kadha wa kadha hapo katika mambo ya kubadilisha damu. Ilikuwa sasa watu wanakamatwa alafu wanatolewa damu alafu zinahifadhiwa. Ilikuwa ni kuna ujambazi wa damu, ndio hilo jambo linaloitwa mumiani. Sasa duniani karibu limepotea. Kuna ujambazi wa damu. Kwa zinapelekwa mpaka nje kwenda kuuzwa kwa watu na nini, wakichuliwa watu maskini. Wengine wanakufa survive sababu hazifuatwi treatment nyingine zote, kisha kutola damu anatupwa tu kama vile kwa hivyo kama vile kabakwa tuseme. Kwa hivyo akishatupwa tena, ikitokea bahati akaokotwa na watu wakawahi tena na nini, akapewa vyakula vizuri, anainuka, hakuna tena, basi anakwenda zake na maji. Ilikuwepo hiyo. Sasa siku hizi kuna benki ya damu, unakwenda mwenyewe unaweka damu yako. Hafu likitokea tatizo kama kuna mtu unampa, lakini sasa na wewe unapa, kuna damu nyingine, unakuwa kama mwanachama vile. Na wewe kuna mtu wako anakwenda, na wewe kuna mtu wako, mnakwenda kwenye benki ya damu. Tutafika mahala kutakuwa na benki ya viungo. Kwa hivi tunavyokwenda. Si lazima vitolewe, lakini unajiorodhesha kwamba bwana mafigo yangu sawa sawa. Akitokea mtu ana tatizo la figo, mimi niko tayari moja kulitoa nimsaidie. Kwa sababu inaonekana haya mafigo kwa mfano ni mawili ndani ya mwili. Wataalamu wanaonesha kama moja ni spare tire, moja ndio inafanya kazi. Kwa hivyo kuwa gari alafu nyuma imefunga spare tire, si lazima litumike spare tire. Anaweza akamaliza gari mpaka kauza spare tire hajatumia. Kwa hivyo wanasema unaweza ukaishi mpaka ukafa, kuna figo moja bado liko sawa sawa. Sasa wamefika katika hatua hiyo. Na wengine wanamwahi mtu aliyepata ajali pale moto moto, wanavitoa viungo, vinawahi kuhifadhiwa. Sasa hizo nazo zote zinataka fatwa yake. Katika mtazamo makini wa Kiislamu, kumsaidia mtu aliyepata tatizo si kosa, kwamba mtu fulani ana tatizo la figo na figo langu moja linaweza likamsaidia. Yeyote mawili yameoza, angalau atiwe moja apate kusurvive kwa moja, na mimi nitakuwa nakwenda na moja na yeye anakwenda na moja. Ingawa sasa mtaishi kwa miko sana na kuchuja sana vitu vya kula, sababu haya mafigo ni machungio. Sasa ushalitoa moja, likiharibika hilo moja tena huna akiba. Ni sawa sana wewe dereva unakwenda safari ndefu na spare tire huna, au umepata pancha umefunga ile spare tire, lingine umefunga nyuma nayo ni pancha, tatizo lake linakuwa sasa unakwenda kwa tahadhari sasa. Lakini inaweza kutokea mzazi kwa mwanawe, na hasa mtu mzima anaweza kusema mimi sasa nishafika miaka 70, toeni moja kama inafaa, mpeni huyu mtoto mdogo aendelee kuishi. Unaweza watu wakajitolea, mke, mume, nani, rafiki, ndugu, jamaa, yote yanafaa. Kwa hivyo inawezekana, lakini kwa kufika kwenye hatua ya biashara, hapo ndo penye tatizo. Kufanya biashara za viungo, maana sasa wanafanya biashara kule, kitaka milioni 10 bwana, mimi nauza figo langu. Sasa hilo kidogo katika Uislamu linakuwa tatizo, kufanya biashara za viungo. Lakini kama kusaidia watu kwa mtu aliyejitolea kwa hiari yake, si kwa kulazimishwa, haliwezi kuwa tatizo.